Waziri, bahati nzuri na mimi nilikuwa mgeni kidogo kwenye masuala ya ubunifu, lakini katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita nimeweza kujifunza mengi sana kupitia foramu hii ya Makisatu. Na niwaambie tu waandishi wa habari, labda kuna mambo mengi inawezekana ukawa hatuyajui. Hata swali aliyouliza comrade hapa kwamba labda tuanzishe chuo kikuu cha kuhakikisha kwamba kinashughulikia masuala ya ukuzaji wa ubunifu, ni muondoe wasiwasi kwamba ukienda leo kwenye vyuo vyetu vingi sana kuna vitu vinaitwa au kuna vyombo tunaita Buna Hub ambao ndio vinalea sasa ule ubunifu. Na kwa vile mko hapa Dodoma, tunaweza tukaenda tu hapa kwenye chuo chetu cha VETA. Kuna mambo makubwa sana hapa yanafanyika kwenye bunifu hizi hizi ambazo zimepita kwenye mashindano haya. Kuna vifaa mbalimbali ambavyo vimebuniwa na vijana wetu wanaendelea kuviendeleza na kuvikuza ili viende kuwa item au bidhaa yenye kupelekwa sokoni. Kwa hiyo mwendo wetu ni mzuri. Katika hizo bunifu zaidi ya 200, bunifu 26 tayari ziko sokoni. Na zile 96 ziko kwenye hatua mbalimbali za kufikia hatua ya kwenda kwenye soko. Na huko ndiko tunakokwenda. Lakini mwaka huu kama mnavyoona hapa karibu wabunifu 440 na kitu tayari tumeshaweza kuwapata. Ni matarajio na matamanio yetu kwamba mpaka kufika mwisho wa mashindano haya tutaweza kuingiza wabunifu wengine kwenye kundi hili la 200 na kuweza kuangalia kitu gani cha kufanya. Lakini kama tunavyofahamu, wizara yetu ni wizara ya sayansi, teknolojia, wizara ya elimu, sayansi na teknolojia. Lakini Mheshimiwa Waziri, juzi tulipata swali bungeni kwamba kwenye sera yetu ya COSTECH neno ubunifu linakosekana. Lakini tukasema sasa kama serikali tunakwenda kuhuisha au tunakwenda kurekebisha ile sera ili ubunifu uweze kufanya nini? Uweze kuwemo kwenye sera ile, ili tuweze kuwa na kauli mbiu moja na sera moja ambayo itakwenda kuhakikisha kwamba ubunifu unaweza kukuzwa vile vile na kwenye sera zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tuko mahala pazuri, na sisi kama serikali ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunasimamia eneo hili kwa kadri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyotarajia na alivyotamani sisi tuweze kufanya. Lakini haya yote pamoja kwamba sisi tunayafanya tukiwa ndani au tunayafanya tukiwa sehemu moja, huo umma huko utajuaje kwamba kuna kitu gani kinachoendelea? Tunatarajia sana uwepo wenu ili sasa taarifa hizi ziweze kuwafikia wengine. Wazungu wanasema information is power, lakini wengine wanasema the thing is believing. Kwa sababu nyinyi mtaona, mtaweza kupeleka taarifa, lakini mtakapoona mtaamini kwamba haya ni kweli yanatokea na tunayasimamia vizuri. Kwa hiyo matarajio na matamanio yetu kuhakikisha kwamba ujumbe huu utawafikia wengi zaidi ili ushiriki wa Watanzania uweze kuwa mkubwa, lakini vile vile yale matamanio na matarajio ya Watanzania ya kufikia hiyo Tanzania ya viwanda bila ubunifu, bila science, bila teknolojia hatuwezi kuifikia. Kwa hiyo kwa kupitia forum hii tunaamini hayo yote tunaweza sasa kuyafikia na umma ukahabarishwa vizuri na mambo haya yakaenda kwa pamoja, tukawa na uelewa wa pamoja, ili sasa hata yale matamanio ya Mheshimiwa Rais tukaweza kuyatekeleza. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, mimi Mheshimiwa Waziri nakushukuru sana kwa nafasi hii fupi, na niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari, mmekuja kwa wingi, mtuunge mkono kwenye hili na mengine mengi yanayokuja, na sisi tuko hapa kwa ajili yenu, kwa ajili ya Watanzania.